Gundua asijagundua peke yangu, kiasi peke yangu, kwamba wenzetu wa dini ya pili ndio wengi viongozi wa mambo ya kiserikali. Nasema uongo? Ndio Watanzania na Waislamu nao wakadhani, si kwa kung'ung'unika, si kwa kunyosha vidole, kwa ilmu wasome, nao wasome, wawakupe wenzi wao, na wasishike ilmu kwa upande mmoja tu. Mwanadamu ana wajibati mbili, ni mwenyeji wa dunia na inshallah atakuwa mwenyeji wa akhera. Sheikh Karuni alitoa waadhi gani? Au alitoa waadhi gani? Karuni huyo, Karuni, Karuni huyo, Karuni. Mimi sisemi umri ushapita na mambo yote kupita, lakini wasema kila watu, kila mtu ashike nafasi yake katika dunia. Kila mmoja ashike nafasi yake katika dunia. Usikae nyuma kwamba yeye na atangulie yeye na ajue yeye na aongoze yeye. Nikawapendelea ndugu zetu wa Kiislamu nao wasome, sisemi wengine wakae nini wangojee wenzao wasome halafu na wasome nao. Alitangulia ametangulia, na anayefuata nyuma yake akazane kumkuta mwenzi wake. Wakati mmoja Unguja ilishuka elimu hii ya magharibi, walikuja wazungu wakajenga maskuli, walikawia sana kwa sababu nyingine, lakini mwisho walijenga maskuli. Sisi Waislamu tukasema hiyo skuli hiyo hazitofai, hiyo ni mitego ya kuwanasa vijana wa Kiislamu wakatanasa, someni tu. Vijana wakasoma wasiokuwa Waislamu, wazee wa Kiislamu wengi wakaogopa kusoma elimu nyinginezo, kwa sababu isiwe tena ni sababu ya watoto wao kutanasa. Wasiogopa wakasoma wachache. Tahamaki, serikali imefungua maofisi, utaenda kila ofisi unakuta watu wa Kihindi, Mswahili kuti. Kila ulipokwenda Fupi Wazanzibari wenyewe hapo. Kisa na walimu walikuwa wakiogopa, wamejichovya, wakasoma, wakajua, wakakuwa nchi tuendelee. Kitu ambacho Unguja imepita ni kama hivi mlokaa nyinyi watu wa Tanga, tulikuwa na ukutano na mashehe tuliwataja, tukawa wanakwenda kila mahala, sehemu hiyo ni watu maarufu, watu wapo kwa sababu wamesoma. Kwa hivyo kama nilivyosema kutoka mwanzo, nikitaka watu wote wawe mustawa moja, iliyobakia kila mmoja kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muumbaji, anampa mtu akili kwa kiasi, uwezo wa kufahamu, wa kutofahamu, tena hayo hatuyaingilii hayo Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja afanye juhudi. Leo vijana wenu hapa wamesoma elimu, matokeo ndio haya. Wamesoma na elimu nyingineyo. Tanga madaktari nao, Tanga walimu wa vyuo vikuu wamo nao, na sote hivi leo unakwenda mahali unakuta vijana wa Kitanzania, au Mswahili au Mwarabu au nani mwingine, au Islamu asiwe Islamu, sote tumo pamoja, makarani sote, maprofesa sote tupo. Haya ndio nilivyosomeka. Roho yangu na hamu yangu nione vijana waliokuwa nyuma wafike mbele, ili nao washike uongozi. Ndio ule nilomtaja Shekhe wa Karun kwamba watu wote wana sehemu katika dunia yao. Dunia hii haikuumbiwa watu wa aina moja tu, kama kuongoza waongoze wao tu, kama jambo lolote lile. Hapana, sio sote. Shetani sahau, lakini tafuta huyo kila mmoja ana sehemu yake, ana sehemu yake. Usijinyime na nafasi yako, usiwanyime watu wako pate nafasi yao, kwa sababu wewe au una ushehe. Leo tumefika sote, hata chuki zile na nini kama zijesha zitamalizika, sababu sote tunashika nafasi zile. Kwenda chuo kikuu leo utakuta profesa huyu Mkristo, huyu nani Muislamu. Unamkuta nani huyu Mkristo, huyu Muislamu, huyu Mkristo. Haya ndiyo tuliokuwa tukiyataka. Na Unguja mashehe wapo, mashehe wapo, lakini na vijana wa pale wanashika nchi yao. Nafasi za aina zote za serikali wanapata watu wa Unguja, hoja wa Unguja.
Wala kusomana kwa sababu dini yako. Hii ni kila mmoja, na mnajua kwa Unguja masala fulani, kwa Unguja nadhani wote Waislamu, wasiokuwa Waislamu pia wamo, hawabaguliwi kwa kutokuwa Waislamu, watabaguliwa kama kwa kusoma. Kwa hivyo ndugu zangu, ninavyosema mimi alhamdulillah, leo na mwaka zaidi ya 90. Nikiondoka duniani hapa, roho yangu itakuwa watu wamefika. Imefurahi, imefurahi. Nikitaka watu wote wa dini zote wapatane kwa umoja, kila mmoja apate alolipata kutokana na fahamu yake aliyekuwa na Mwenyezi Mungu. Isiwe huyu kapata kwa sababu kapewa nafasi, huyu kapata kwa sababu kajinyima nafasi. Isiwe hivyo. Nafasi haya. Sasa narudia katika nini? Turudi katika maombi ya Shamsul Maarif. Narudia kusema nakubali ubabu Shamsul Maarif, uchangiaji na waja vijana, vijana mchangie. Mimi mkuu wa BATA, BATA nifuate, watoto kwa uongozi. Baada ya kusema haya, nasema ahsantum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mzee, tumepata busara zake, pamoja na kwamba yeye asema kwamba uzee umemfanya akasahau, lakini sisi tumepata yaliyotunufaisha. Yeye anaona kasahau, lakini ni kubwa dawa aliyoyasema ni dawa kwetu, lakini pia na miongozo mingi tumepata kutoka kwake. Kwa yule ambaye amefuatilia yale aliyoyasema, inshallah Mwenyezi Mungu amlipe na ampe afya inshallah.
Tunaendelea na ratiba yetu inayofuatia ni ziara ya kumzuru almarhum Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar al-Burhani mahali alipolazwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watakaohusika ni wale wale waliokuwa katika bendera, isipokuwa tu kuna ziada katika hao ya Said Sururu Hashim na Said Ahmad Hashim na Sheikh Shaban kutoka Arusha na Sheikh Kidogo na Sheikh Abdallah Al-Mujib na faida yake. Kwa hiyo Waislamu mnatakiwa muwe katika utulivu hapa,